Haya, Ramsi, karibia. Vipi, mbona umechanganyikiwa?
Hakuna shida, boss.
Ah, ati hamna shida?
Hamna kabisa.
Na vipi, wewe unamjua huyu?
Simtambui vizuri lakini namjua.
So unamjua tu, unamuonanga?
Ndio.
Huyu basi ni kijana wangu wa kazi.
Asante.
Na wewe unamjua huyu?
Simtambui kabisa, boss.
Haya, si basi mwambie jina na wewe umwambie huyu jina.
Yeah. I'm Ramsey.
I go by the name Prince. Mpenda vita.
Sasa kitu na ambacho kilifanya niwaita hapa, nataka niwape misheni na nataka niwaugawe, niwape kila mtu mamlaka yake. Sawa, tunaelewana?
Ndio boss.
Yeah, boss.
Sasa wewe nataka ushughulikie vijana, niletee vijana kwa wingi. Kuna huyu kijana anaitwa Roni, nataka umtafute, umtese mpaka akubali kuwa kwenye kundi letu.
Naam, boss. Yeah, boss.
Nimemwambia kwa mara kadhaa kuwa ajiunge na sisi, ila ananiona kuwa mi ni mpuuzi tu.
Nitamshughulikia vizuri, boss.
Nataka umfunze na umwambie mi ni nani.
Yeah, boss.
Tunaelewana?
Naam.
Sasa nawe wewe nataka utafute mizigo, si unaelewa mizigo yetu ya bangi?
Ndio boss.
Utafute kwa wingi, tunaelewana?
Ndio.
Sasa nyinyi kitu mtafanya, mtashirikiana kwenye kazi zenu na mfanye kazi na bidii, tunaelewana?
Yeah, boss.
Sasa kwa sasa kitu na ambacho ninataka mfanye, wewe nataka uende umtafute huyo kijana, na wewe nataka upumzike kwanza.
Sawa, boss.
Umekuwa ukifanya kazi mingi kwa huu muda mchache uliokuwa nao, na sasa nataka upumzike ila kwa masaa tu. Sawa, tunaelewana?
Yeah, boss.
Ndio boss.
Sasa wewe nataka upumzike tu, kisha baada ya masaa 3 uende ukatafute mzigo. Tunaelewana?
Ndio boss.
Kwa kuwa yule kijana wangu, oh, hiyo kijana wangu, kuna kijana wangu mwingine ila mtajuana naye tu hivi karibuni, wa kusupply hizo vitu, mizigo yote mimi humpa yeye. Tunaelewana?
Ndio boss.
Sasa wewe cha kufanya ni utafute hiyo mizigo, wewe cha kufanya ni utafute huyo jamaa, kisha ukimpata utaniambia, na wewe ukimpata utaniambia. Ila wewe mambo yako ni kama unatumianga hizi bangi wewe, kwa kuwa nakutafuta ila sikupati, lakini ifanye tu kazi kwa bidii na kuamini wewe, na kuamini wewe pia.
Ndio boss.
Nyinyi ni vijana wangu na nawaamini sana.
Sawa, boss. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya, si tuongee basi. Haya.
Oya, oya, oya. Dada boy.
Aje mpya, aje bana, unajua umeniweka hapa hadi nimechoka walai.
Ah, si mbaya pia, si mbaya but ziko hapo.
Hebu hiyo hizo stuff walai bana, nimechoka vibaya sana.
Ai bana, nilienda kuzisaka bana, haziko around.
Unajua mafande wanapenda kutembea hapa na uniweke hivi bana. Ai, walai.
Bana, zieke zieke tu.
Sawa.
Na zingine ukumbuke na kuletea tena zingine.
Sawa tu mi nitakuambia nikitaka.
Sawa. Bana, ziko mingi hivi, ziko mingi bro.
Sawa fiti.
Hapo nitakujenga nao, sawa?
Sawa sawa. Alafu dosi nitakutumia.
Sawa hizo. Sawa, hivyo isikuwe siku mingi tena, unajua uweke hivyo.
Aba, leo jioni nakuwekea bro.
Sawa jioni.
Eh, si mimi ni customer wako, mimi nakuwekea.
Ah, sawa sawa kimoja.
Fiti.
Safi. Ai, kwani rada ya Franco bana?
Bana alipigwa risasi akiwa Wira.
Ke, alikuwa ajabu akapigwa risasi.
Eh, ile kazi yake, si unajua ile kazi yake.
Ai bana, hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Bana, ilikuwa kibahati mbaya bana.
Hivyo mzee bana alipewa wapi kwanza?
Saa hii akosi.
Alipewa wapi risasi ya wapi?
Alipiwa risasi ya kifua.
Kifua?
Eh, almost kukufa bana.
Ai bana, inauma. Hiyo inauma.
Sana sana.
Ai. Wale ule boys tulikuwa tunapiga mission pamoja, rada.
Saa hii hata saa hii angetusaidia bana.
Sange tuokolea walai.
Eh.
Hiyo kitu imeniuma kwanza, mimi imeniuma sana, imeniuma. Sijui hadi nifanya aje. Sijui kwanza alipata hiyo staff, alipigwa risasi siku gani kwanza?
Ilikuwa almost last Wednesday.
Last Wednesday.
Eh.
Ah, lazima bana tuende kaa Kimboge tuone mori wetu sio.
Eh, lazima tuende.
Haiko hivyo.
Tuende tumcheki.
Hata tumsake bana.
Eh.
Kwanza hizo stuff nilikuwa nazitegea tegea, unajua sio hata mi peke yangu najua hizo, mi nayo hiyo biz lazima niendeleshe, si eti ni lazima niendeleshe kwanza.
Hiyo ni must, ni lazima.
Hiyo ni lazima.
Eh.
Unajua hiyo ndio means pekee ya kusurvive. Unajua mtu kama mimi nayo hiyo ndo huwa natumianga hizo njia ya kusambaza hiyo stuff.
Eh, kwa sababu maisha ni ngumu.
Si rahisi.
Si rahisi.
So hapo nao sijui tufanye aje, sijui tufanye aje kwanza. Kwanza saa hii uko na hiyo stuff unisaidie kiasi, unajua lazima nichome kwanza. Uko nayo hapo.
Sina pesa bana, si niko kabisa.
Uko low? Hivyo una hata kangwai kadogo hivi nisikizie bana.
Hata bana, hata kabisa bana.
Ai bana, saa hii niko maire, nataka kiasi hivi. At least hivi nisikizie bana at least.
Bana, maisha ni ngumu.
Hivyo hauna hata kakae kadogo.
Hata hivi, hata kadogo.
Sasa acha tu ni tafute ule boys wetu ule Morio, ule mwingine atuokoleanga.
Haya.
Ni gani? Huyo boys aliishia wapi?
Hebu confirm.
Lazima nimpigie kwanza, ngoja kiasi. Wa Mungu wangu. Bado kupokea simu. Shida ya huyu jamaa ilikuwa gani?
Ama ako matatizoni.
Tumeanza sijui Mungu wangu, mbona hii, mbona hii? Naam, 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 naam. Hello. Ah, vipi, vipi master? Ai, siku mingi, siku mingi bana. Okay, nilipatana na ule jamaa, alinipea hizo, nilimpea atie hizo stuff. Pia kichele kiko alinipea. Ah, sijui sasa hivi naweza kupata wapi? Unaweza patikana kweli? Mm. Aya, Morio.
Haya.
Si tubonge bana.
Hakuna shida.
Sawa sawa, kimoja.
Vipi boss?
Ah, mimi niko poa.
Pia niko freshi.
Eh.
Ile shughuli nishaimada.
Ushaimada, lakini bana nimekupigia simu zangu upokei.
Bosi, Bosi, ile time ulikuwa unapiga ndio nilikuwa naendelea na shughuli.
Vipi? Oh.
Naam.
Natumai umefanya kazi nilivyokuagiza.
Ah, bosi, si unajua mimi kawaida kazi yangu ni kufanya venye na
Ah, nakutambua wewe Ramsi, nakutambua sana. Ila sijajua Prince alielekea wapi?
Fiti bosi. Prince sijui, ila najua yuko safe.
Eh. Oh, hapo ni salama pia.
Yeah. Yeah.
So mi ninachokuambia ifanye kazi na moyo wako wote, na huyo jamaa nataka umpe mateso mpaka akubali kuwa kwenye kundi letu.
Yeah, bosi.
Sawa?
Yeah, bosi, si unanitambua.
Tunaelewana? Ah, nakutambua sana.